Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yanayoendelea kujiri na yale ambayo yanayotarajiwa kujiri katika ardhi ya Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Kikosi cha wana lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kule nchini Misri katika mji wa Cairo, huku ikijiandaa kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club kutoka hapa nchini Tanzania. Bado kikosi kikiwa kinaendelea vizuri na wakiwa wanafanya mazoezi ya hapa na pale, lengo ni kujiweka sawa kuelekea katika mchezo huo, huku taarifa zikielezwa kuhusiana kuelekea katika mchezo huo, huku Simba wakitarajiwa kuingia dimbani kwenda kuitupa karatao ya pili kuelekea mchezo huo wa marudiano, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa siku ya kesho, kwa maana kwamba ni siku ya Jumanne tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Zipo taarifa asubuhi ya hii leo, uongozi wa Simba uliweza kukaa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Robertinho Oliveira. Lengo ni kuzungumza na kutoa muktadha mkubwa kwelikweli kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club. Baada ya kikao hiko, huku uongozi wa Simba wakizungumza na kocha Robertinho Oliveira ni kuelekea katika mchezo huo, nini target, nini plani na kocha anatakiwa afanye nini kuelekea katika mchezo huo. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Abdallah Try Again alizungumza na kocha Robertinho Oliveira. Lengo ni kutaka kujua mipango ya mwalimu ipoje na kuelekea katika mchezo huo. Uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni matokeo ya kusonga mbele katika hatua inayofuata, na ukumbuke kwamba mashindano haya yameanza hatua ya robo fainali, na uongozi wa Simba wao wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali kombe hili la African Football League ambayo Simba wapo katika hatua ya robo fainali. Uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni kufika hatua ya nusu fainali ama ikiwezekana hata fainali yenyewe. Lakini uongozi wa Simba uliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again, huku pia nyuma yake alikuwa ni mwenyekiti wa zamani wa wanachama hapa namzungumzia, ikiambatana na aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa wanachama na uongozi wa Simba Aden Rage, naye pia akiwa katika mjumuisho huo. Lengo ni kuzungumza na mwalimu Robertinho Oliveira pamoja na benchi la ufundi la Simba, huku Murtaza Mangungu naye pia akiwa ni mmoja kati ya viongozi ambao walioweza kuhudhuria katika kikao hiko. Uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni Simba kusonga mbele hatua ya nusu fainali na kama ikiwezekana hata hatua ya fainali wenyewe. Na uongozi wa Simba wanachokihitaji wao ni kupata matokeo mbele ya miamba ya Afrika, mabingwa mara mfululizo kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni kupata matokeo katika ardhi ya nchini Misri. Walikumbusha historia ya zamani Zamalek. Simba walishawahi kuitoa Zamalek katika ardhi ya kwao. Kwa hiyo hiyo historia ndiyo ambayo itaenda kwenda kuongeza nguvu uongozi wa Simba. Huku katika benchi la ufundi la Simba, Robertinho Oliveira pamoja na benchi lake la ufundi likiahidi mazito kuelekea katika mchezo huo, huku kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho akiwaeleza viongozi wa Simba kwa maana kwamba ondoeni shaka, msiwe na wasiwasi, kwani mimi nipo kwa ajili ya kuiongoza Simba pale ambapo inapohitajika kufika klabu ya Simba. Ni kweli ni mchezo mgumu, na mchezo wa kwanza tuliweza kutoa sare goli 2-2, mchezo huo ambao sisi tuliweza kufungwa goli la kwanza, baadaye tukarudisha na baadaye tukaongeza. Kama wao waliweza kupata matokeo katika ardhi Ya Tanzania, sisi Simba kwa nini tushindwe kupata matokeo katika ardhi ya kwao Misri? Hayo niyo maneno ya kocha Robertinho kuelekea katika mchezo huo, huku kocha Robertinho Oliveira akiwaahidi viongozi wa Simba pamoja na wanachama wanaoishi katika nchi ya Tanzania na hata wale wanaoishi katika nchi hiyo ya Misri waje uwanjani kwa wingi, waje kuisapoti klabu yao ya Simba na wajue kwa maana ya kwamba yeye yupo kwa ajili ya kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Kocha Robertinho amemaliza kwa kusema kwamba yeye anajua nini ambacho anachokifanya. Naamini sana benchi langu la ufundi na waamini pia wachezaji wangu, kwani mpaka hivi sasa nipo na wachezaji waliokuwa tayari kwenda kuipambania klabu hiyo ya Simba. Kocha Robertinho amesema kwamba mchezo wa kwanza niliweza kufanya makosa kumwanzisha Kibu Dennis kama namba 9, lakini mchezo huu sitayarudia makosa yale ambayo niliweza kuyafanya katika mchezo wa awali. Mchezo huu ni mchezo wa aina ya kufunguka, sina cha kupoteza. Kama nilitoa sare ya 2-2 katika ardhi ya Tanzania, huku tena sija kuwa na nia ya kutoa sare na wala kufungwa kabisa. Mchezo wa kwanza tulitoa sare ya goli 2-2. Najua kikosi cha Al Ahly wao wana advantage kubwa kweli kweli, kwa maana kwamba wakitoa sare ya 1-1 ya bila bila, kwa maana kwamba sisi Simba tutakuwa tumeondolewa katika mashindano hayo. Hayo ndio maneno ya kocha Robertinho Oliveira kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Huku Try Again akimaliza kwa kusema kwamba tunajua mechi ni ngumu, tunajua kwa maana kwamba tupo katika wakati mgumu, lakini tunachokihitaji sisi ni matokeo na kusonga mbele. Tunajua uongozi wa klabu ya Al Ahly, hata wao wenyewe Al Ahly wanajua mchezo huu utakuwa mgumu kwa upande wao. Sisi kama viongozi wa Simba tunahitaji kupata matokeo kwa hali na mali. Tunafahamu wagumu hawa miamba ya Afrika, wa mabingwa wa kihistoria kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nguvu yetu na matumaini yetu yapo kwako kocha Robertinho Oliveira. Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania wapo na imani ya kwamba wewe ndiyo mpambanaji wetu. Tunahitaji uongozi uliokuwa bora zaidi katika uwanja na tunahitaji matumaini kutoka kwako kocha Robertinho. Uongozi wa Simba tuna imani kubwa kuelekea katika mchezo huu, na imani hii iliongozwa na wewe, uwezo wako wa kuifundisha klabu ya Simba. Tangu pale ulipojiunga na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, haujawahi kupoteza hata mchezo mmoja ama kufungwa. Mchezo yote uliocheza wewe kocha Robertinho uliweza kutoa sare na mengine kushinda. Uongozi wa Simba tupo nyuma yako, na uongozi wa Simba tupo katika imani kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Uongozi wa Simba una matumaini makubwa sana. Uongozi wa Simba bado unakutegemea, na uongozi wa Simba bado tuna imani na wewe kuelekea katika mchezo huo. Hayo ndiyo maneno ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again akiweza kuzungumza katika kikao hiko ambacho kikao hiko kilifanyika asubuhi ya hii leo, huku uongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz, ama unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa bahari mbalimbali, na ili kuwa kwanza kupata notification ama update mbalimbali. Mimi naitwa Mpekuzi.com.